Wakati wa summer watu wengi huja kufurahia maisha kwa sababu ni kipindi ambacho ni kipindi cha joto, watu huja vacation, watu huja kuenjoy sehemu mbalimbali za mahoteli nje ya mji. So haya ni magari ya watu. Kumbuka kipindi hicho watoto wako likizo, hizi ni familia. Kwa hiyo hapa tu ni sehemu ya chini, huko kuna basement tena ya parking, watu wamepaki magari yao. Kwa nini? Kwa sababu ni kipindi cha summer, watu wanakuja na familia zao, wanakuja hotelini kuenjoy, kula, kufurahia na watoto, waogelee, waenjoy, alafu waondoke. Watu wanatoka sehemu mbalimbali. Unaona kama hii gari inatoka British Columbia. British Columbia ni BC. Kwa hiyo huku kila state ambayo Calgary Canada tunaita province. Kila province ina plate namba yake. Kwa hiyo kwa mfano kama hiyo hapo ni ukiona Beautiful British Columbia ni Vancouver. Ukiona hii hapa ni hapa ambapo ninaishi Alberta. Hapa utaona vitu vingi, unaona pikipiki kama hizo watu wamekuja kuenjoy. Utaona magari mengi kutoka US, watu wanatoka Oregon, Washington, Seattle, wana cross border, wanakuja kuenjoy summer. Hii ni hoteli ambayo iko nje ya mji kabisa, ambayo inaitwa Kananaskis Pamoja Lodge. Iko nje ya mji, ni isolated place. Kwa hiyo kule ni milima, ng'ambo ya huko ndio USA. Kwa hiyo watu wanakuja hapa, watu wanaenda hiking, watu wanakuja kuenjoy kipindi hichi cha summer, wanakuja kufurahia maisha hapa. Unaona watu huyu amekuja mpaka na kinani chake cha kuogelea. So hichi ni kipindi ambacho watu barabarani huko ma highway unaona magari mengi, kwa sababu watu wengine wanapenda ile ya kusafiri kwa kuendesha gari. Kwa mtu anaendesha gari anatoka US anachanja state 3 4 anakuja hapa. Kama hapo unakutana na magari mengi kutoka Oregon, Washington, Seattle, mengi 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 mengi, New Jersey. Kwa hiyo magari ni mengi, watu wamekuja, wanakuja vacation kuenjoy na familia zao, watu wanakuja kufurahia sana. Kwa hiyo likizo ni muhimu sana. Wenzetu hao watu weupe kwa kweli hichi ni kitu ambacho wanapenda. Watu wanatoka mpaka huko Europe wanakuja kuenjoy summer. Kwa hiyo unapokuja pia huku, kwa sababu ni maisha ya kazi sana, lazima pia ujipe na muda wa kuenjoy, muda wa kurelax, muda wa kufurahia maisha, kwa sababu kama utakuwa tu unafanya kazi tu ndio madepression hayo yatakuua. Kwa hiyo lazima uwe na muda wa kufurahia maisha, muda wa kuja nje ya mji, kufurahia maisha na nini. Hivyo ni vitu muhimu sana kwenye hizi nchi. Yeah. Kwa hiyo vacation ni muhimu. Kipindi cha winter kidogo panakuwa slow kwa sababu masnow manini, watu wengi hawatoki, lakini summertime, kwa kweli summertime bara la Amerika, Europe utaenjoy sana. Huko Amerika summertime watu kweli huenjoy, ni summertime kweli. Watu wanaenda sehemu mbalimbali za dunia kufurahia maisha. Lakini winter kidogo panakuwa slow kwa sababu ya weather, ni mabarafu nini. Yeah, lakini pia winter kuna watu wanakuja kusky. Wanakuja kusky. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wenzetu wanafanya, hawana vitu vingi kama vya kwetu nyumbani vya kutufanya tu enjoy, lakini kwa hivi vidogo walivyonavyo wenzetu wanaviboresha na wanafurahia. Kwa hiyo hata sisi ambao tuko nyumbani, ukipata nafasi ya kwenda kuenjoy, nenda ukaenjoy. Unaona gari kama hii hapa, hii hapa inatoka Ontario. Ontario ndo Toronto huko. State, province yao inaitwa Ontario. Kwa hiyo ukiona gari imeandikwa Ontario, plate number huko wenzetu wanaandika kwa majina ya mji husika. Kwa mfano kama Dar es Salaam tutakiwa tuwe na plate number yetu. Arusha wewe na plate number yako. Kwa hiyo huko Ontario hii gari inajulikana imesajiliwa Ontario. Kwa hiyo huyu mtu anakaa Ontario na leseni yake ni ya Ontario. Na kama amehamia kwenye, akihama mji mwingine anatakiwa abadilishe leseni ndani ya miezi 6. Abadilishe ile leseni ya Ontario apate leseni ya hapa. Abadilishe na plate number. Plate number ya Ontario aweke na ya hapa. Kwa mfano kama huyu kaja tu labda vacation, anarudi zake Ontario, hiyo hana haja ya kubadilisha. Lakini kama amekuja amehamia hapa Alberta, lazima abadilishe plate number ionyeshe Alberta. Unaona magari mengi hapa, haya yote ni ya hapa hapa Alberta.
Alberta, Kia hizo ni Alberta. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanaishi hapa hapa kwenye hii province ya Alberta, kwa sababu kila province ina sheria zake. Kila province unayoenda ina sheria zake. Province nyingine sijui zina federal tax, nyingine sijui ni free tax. Kwa hiyo ndio maana mtu ukija unatakiwa uangalie kwamba unataka kuishi wapi, unataka kukaa wapi, kwa sababu kila province inatofautiana, kila province ina utaratibu wake. Ehe, wewe unataka nini? Benefit za province hiyo ni nini? Kuna province maisha ni very very expensive, tax ni nyingi. Quebec huko, I have a friend wanaishi huko, anakuambia tax ni nyingi sana Quebec. Lakini hapa sisi tuna tax moja tu ya federal hapa Alberta. Yeah, kwa hiyo ni namna mwenyewe unavyochagua. Kitu kingine wenzetu wanatunza mazingira. Hii eneo ni eneo la pori, ni kama hoteli iko mbugani. Kwa hiyo hapa kuna bea, swala unawaona sometime. Kwa hiyo bea ni wanyama hatari ambao kwa kweli ukikutana nao inabidi usikimbie kwa sababu anaweza akakudhuru. Uwe na spray ile ya bea, unaweza ukamspray. Kama huna inabidi uwe na kitu tunaita nini? Uwe na usimkimbie, umface, usitoe macho kwake, alafu unarudi nyuma kidogo kidogo. Yeah, lakini swala, wanyama wengi hapa unawaona. Yeah. Kwa sometime wanatuma jamani, bea ameonekana sehemu fulani, so be careful. Kwa watu wanatumia huo ujumbe. Yeah. Kwa hiyo tumependa kuwaonyesha hivyo watu wanavyofurahia summer na mazingira ya summer katika hizi nchi ambazo tupo. Lakini kikubwa wenzetu wanatunza mazingira sana sana sana. Hapa huwezi kusikia mtu umekatwa, utaanguka, utaoza wenyewe. Huwezi kusikia mtu ametupa uchafu chini. Ndio maana kuna dust already zimewekwa hapa kwa ajili kama mtu ukija una uchafu. Kwa mfano hii hapa ni recycle. Umekunywa maji, umekunywa soda, utaweka hapa kwenye recycle. Wakija wanabeba, huku hamna kitu kinachotupwa. Takataka huku ni mali, kwa sababu hiyo takataka baadaye wanaichukua wanairecycle. Wanaenda huko tena wana nani, kunatolewa tena kitu kingine. Kwa hiyo hapa ni machakula chakula, umekula sijui manini unaweka hapa. Kwa hiyo ni namna tu ya kuboresha wenzetu mazingira, wanapambana na hilo jambo kwa hali na mali kabisa, kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa yametunzwa na hakuna uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo katika hili wenzetu wamestaarabika. Kwa hiyo summer, kwa mfano mimi ukiniambia kipindi gani napenda kutembea labda Tanzania, nitakwambia kipindi cha December, winter. Sababu winter huku panakuwa pako cool, huwezi kuona watu nje, huwezi kuona watu sana nje, yani panakuwa ni ile isolated life kabisa really. Yaani unaweza ukatoka ukatembea huoni mtu anayetembea hata kwa mguu, kwa sababu ni kipindi cha snow, baridi ni kali. Lakini summer unaonana na watu, una reach out na watu. Kwa hiyo hata mtu ambaye ananiambia anataka kuja huku nje, kipindi kizuri ambacho naweza kushauri kuja kama umepata visa ya Canada. Kama umepata visa ya Canada, sisemi kwamba usije winter, lakini the better uje summer kama umepata visa ya Canada. Summer ni pazuri. Summer ndio utaweza kutembea, kushughulikia mambo yako, kuhangaikia mambo ya kazi, kutafuta kazi. Lakini winter, hey, winter baridi inaanguka hapo negative 35, 40, snow inanyesha. Ni ngumu, ni ngumu, mazingira ni magumu. Yeah. Hii hapa ndio hotel, huku ni nyuma, kwa mbele kuko kule utapaona siku nyingine. Asilimia kubwa unaona kule juu, unaona watu hao wanabadilisha paa. Hao ni mapaa yanabadilishwa, wanaweka paa jipya kwa sababu mwakani G8 itafanyika tena hapa. Marais wote wa dunia, nchi kubwa zenye uchumi mkubwa duniani, Marekani, Canada, Ufaransa, wapi, Europe, German, watakuja hapa. Miaka ya nyuma imewahi pia kufanyika G8 hapa Kananaskis Pamoja Lodge. Kwa hiyo mwakani wamesema viongozi, marais wote wa dunia watakutana tena hapa kwa mkutano wa G8. Kwa hiyo mwakani kutakuwa na ugeni mkubwa hapa. Kwa hiyo ndio maana maandalizi yanafanyika mengi, mapaa yanabadilishwa. Hii pia ni sehemu ya hoteli nyingine tena inaitwa Diamond. Yeah. Kwa hiyo mwakani kuna ugeni mzito hapa, kwa hiyo maandalizi yanaanza kufanyika, makundi mbalimbali yanakuja hapa. Hiyo G8 imewahi kufanyika I think so kipindi cha Obama Kama sijakosea. Walikuja hapa marais wote wa dunia wakakutana hapa kwa mkutano, nchi zote zenye uchumi mkubwa duniani. So mwaka huu, mwakani tena watakuja tena kukutana hapa. Ndio maana unaona maandalizi yanafanyika. Na kule juu unaoona wanaoezua paa, asilimia kubwa ni Wasomali. Wanaongea Kiswahili, tunaongea nao Kiswahili. Wasomali ni wengi sana hapa Canada. Kwa hiyo kule juu wengi, sema tu wako kazini, ningepiga nao story. Ni Wasomali ndio wanatoa paa. Wanajua Kiswahili, kila kitu wanajua vizuri sana. Kwa hiyo Wasomali ni wengi sana hapa Canada. Kwa hiyo wengi wanaishi Edmonton, wengine wanatoka wapi, wengine wazazi wao walikuja mapema wakapata makaratasi wakasponsor watoto wao. Uzuri wa hii nchi ni kwamba hata kama mzazi umekuja umeacha mtoto wako ni mtu mzima huko Tanzania na miaka 30, 40, 50, unaweza ukamsponsor ukamleta. So mimi naishi side hii hapa ndio ninapoishi, naishi floor ya pili. Ya siishi mbali sana na hotelini.
Hi.
Hi, how are you?
Hello. My brother's getting in the water.
Really? Wow, so beautiful. You enjoy it? You enjoy it? Oh, enjoy. Yeah. Kwa hiyo naishi side hii hapa. Wale ambao mko Canada, vijana mmekuja, mnaweza mkaomba kazi hapa. Kuna baadhi ya vijana wa Tanzania nimeunganisha wamepata kazi hapa. We ni mdada, mkaka, kuna kazi za housekeeping, room attendant. Ni kazi ambayo haitakuchosha. Unafanya kazi tu kwenye vyumba kusafisha, unapata tips, unakuta mteja kaondoka hapo kakuachia USD dollars. Unajua maana kuna Tanzania ananiambia hapa amekuja alitokea Toronto. Amepata tu hela. Hii ni Woods, ina pub humo ndani, saizi imefungwa, lakini jioni watu hukaa humo, kuna vyakula, kama mfanyakazi utakula kwa discount na nini. Pia hii hoteli advantage ambayo iko, kama ukifanikiwa kuja kufanya kazi hapa, utalala Marriott hoteli yoyote ile duniani, yoyote ile duniani kwa discount, kwa sababu wewe ni mfanyakazi wa Marriott organization, kwa sababu hii imeungana na Marriott. Kwa hiyo kama wewe ukibahatika kuja kufanya kazi hapa, una hizo advantage. Kuna faida nyingi kufanya kazi kwenye hizi nani, kwa sababu unapata dental health insurance, kuna benefit nyingi kama una familia, kama una gari, kuna hela ya mafuta unapewa. Kama ukileta mfanyakazi mwenzako, kuna $1,000 unapewa baada ya miezi 6 huyo mtu akikaa. Huku tena side nyingine watu wamepaki magari. Alafu huyo mfanyakazi akiendelea kuwepo baada ya hiyo miezi 6 kupita, utapewa tena hela nyingine ambayo ni $450. Kwa hiyo ni mazingira. Mimi naishi Mountain Kids, hiyo hapo. Vyumba vyenyewe ni hoteli tu, naishi hapo. Kwa hiyo unaweza ukaingia Pamora Lodge Kananaskis. Ni hoteli na opportunity nyingi za kazi. Unaweza ukaomba hapa pia kama uko Canada tayari. Una work permit, una social. Kama huna itakuwa ni changamoto kwako. Yeah, lazima uwe na social na work permit. Unajua watu wengi wanakuambia nitafutie kazi huko. Guys, mtu hawezi kutafutia kwa sababu kitu cha kwanza ili upate kazi kwenye hizi nchi utaulizwa una work permit, una social. Hivyo ni vitu muhimu sana kwenye hizi nchi. Ni tofauti na Bongo, unapata tu kazi unaambiwa vyeti. Huku unaombwa social na work permit kwa sababu wanataka wakate tax. Wanataka wakuingiza kwenye system wa kufahamu una benefit zako. Kwa mfano ukiugua kazini, ukiumia, kwa sababu unakatwa hela na serikali. Unakatwa sijui pension, unakatwa sijui nini. Unatibiwa mpaka utakapopona na unapewa hela ya wewe kusurvive. Kila mwezi government inakupa. Kila baada ya wiki mbili. Kila baada ya wiki mbili unapewa hela. Unaona gari kama huyu ametoka BC. Ford hiyo. Huyu ametoka BC. Kwa hiyo unapewa hela kwa sababu wenzetu huwa wanaheshimu hizo right. Kuna watu wanaugua, kuna mtu namjua ameumia kazini, analipwa.
Kila wiki mbili paycheck yake inatoka dola 2,000, kwa sababu huyo mtu lazima asurvive, ale, alipe rent na nini. Kwa wiki mbili analipwa dola yake 2,000, kila wiki mbili dola 2,000 mpaka atakapopona. Kumbuka hapo serikali inakulipa, mwajiri naye atakulipa. So hivyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo sehemu kama hizi, hii sehemu ya michezo. Kule kuna sehemu ya basket, kuna sehemu ya kucheza golf iko kule, wageni wanaokuja wanakuja kucheza hapa. Lakini pia hapa unaona viti hivyo vimewekwa, unaweza ukaja ukaenjoy. Yeah. Unaweza ukaja ukaenjoy hapa na nini. Hawa ni watu waliowekeza miaka hiyo ya 90 na tukaja kawekeza huku. So yeah. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba yale tunaouliza, mtu anakuambia nitafutie kazi huko, ni ngumu pia kupata kazi ukiwa nje ya nchi husika. Hilo kila siku huwa nawaambia watu. Ili ufanikiwe kupata kazi kwenye hizi nchi, lazima uwepo ndani na lazima uwe na vibali. Kwa sababu kama huna vibali hutoajiriwa. Nchi za wenzetu zina mifumo na system. Sio kama nyumbani tu kwamba naweza tu kufahamiana na mtu akaniambia, oh, njoo bwana ufanye, nitakuwa nakulipa. Huku lazima ulipe tax, lazima uingie kwenye system, government ipate kodi yake, ukatwe kodi. Lakini pia mwisho wa mwaka ufaili tax, ili unapofaili tax zile kodi zako zote government iliyokuwa inakukata, kuna asilimia unarudishiwa. Kuna watu wanapata dola 2,000, kuna watu wanapata dola 1,000, kuna watu inategemea na mshahara wako. Lakini you can make money. Kwa mwisho wa mwaka, uzuri wenzetu kwa wakati tax, alafu sio kwamba hairudishwi. Huku unakatwa kodi lakini pia inarudishwa. Hiyo ndo uzuri wa hizi nchi, tofauti na nyumbani. Unaona kama yule ni mzazi yuko na watoto wake. Tofauti na nyumbani, unakatwa kodi alafu kodi yako hairudishwi, lakini huku unakatwa kodi na mwisho wa mwaka una file tax. Hiyo inakusaidia hata unapofikia ule muda wa kutaka kuomba uraia, wanakuona ulikuwa unalipa kodi, ulikuwa una file tax, ulikuwa yeah, nilikuwa na file. Kwa hiyo inakuwa rahisi, hawatakupa makaratasi ya nchi yao ama passport ya nchi yao kama we mwenyewe hulipi kodi. Lazima uwe unalipa kodi. Ukilipa kodi inakuwa rahisi wewe kupewa makaratasi ya hapa, kupewa kitabu. Na ukumbuke passport ya Canada, kati ya passport ya Canada na Marekani ni the same power, ni passport zenye nguvu duniani, zina power moja. Unaona vitu kama hivi, watu walikuja kukaa hapa, havijachukuliwa, hamna mtu aliyechukua, viti bado viko hapa. Ni passport ambazo zina nguvu duniani. Unaingia manchi 180 na huko duniani. Kwa hiyo lazima ili ufikie kupewa passport ya hapa, lazima uwe unalipa tax, lazima uwe unafanya kazi. So kwa mtu ambaye unakuja hapa, umekuja sui kama ulikuja kama mkimbizi, hangaika upate kazi. Kama dream yako ni kukaa hapa na upate makaratasi ya hapa, hangaika upate kazi, kwa sababu ukirizika na hizo hela za bure, kwamba labda napata tu hela ya mama dola 800 nakaa nyumba bure, mwisho wa siku we huzalishi kwenye nchi, we ndio una spend zile hela ambazo watu wanakatwa tax, we ndio unazitumia we kusurvive. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna vitu utajiharibia. Ukitaka kufaili uraia watakunyima, watakwambia bado huja qualify kwa sababu hujaingizia chochote serikali. So the better wewe unafanya kazi, hiyo itakusaidia wewe kuja kufanikiwa unapotaka kufaili uraia. Ehe. Na swali lingine mtu aliniuliza, Alex, ni muda gani ambao unachukua mpaka mtu kupata uraia wa Canada? Inategemea. Ukija, requirement ni kwamba uwe umekaa ndani ya Canada siku 1090 una qualify kupata passport ya Canada. Ukiwa ndani ya Canada ukawa unatoka unarudi, unapunguza zile siku zako, lakini pia hiyo haikuharibii. Uwe umepata PR. Ukiwa umepata PR ndani ya miaka 3 Umekuwa permanent resident, una qualify kuapply permanent, kuapply citizen. Kule ni bondeni. Kule ni bondeni, ule ni mto. Yeah. Kule ni milima. Ile ni milima ambayo inatenganisha BC na Alberta. Kwa ng'ambo ya kule ndo Vancouver. So ng'ambo ya kule ndo Vancouver, ng'ambo ya huku ndo Alberta. Ukiwa ng'ambo ya huku ndio Washington Seattle. Kwa hiyo boda ya kwenda Seattle haiko mbali na hapa. Unaenda tu mbele hapo kuna boda ambayo inaenda Seattle. So kwa hiyo lazima ukiwa hapa umepata PR, ukae ndani, ukiwa na hiyo PR ukae miaka 3 una qualify kupata hiyo citizen. Kwa hiyo wanakukauntia kuanzia hapo. Kwa hiyo sio miaka mingi. Kwa hiyo miaka yako mingapi una kitabu, unaenda dunia yoyote. Unaishi dunia yoyote, unafanya maisha dunia yoyote. So hivyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo huku kuna wanyama, kuna hao bear. So ukitembea lazima uwe makini kuangalia, kuwatch, sababu bear anaweza akakuattack akakuua. So lazima uangalie ili kama ukimuona kama yuko nyuma yako uturn, umface, ili alafu wewe unarudi nyuma pole pole. Ama kama una spray, wengi wanatembea na spray kama wanakuja huku kama watalii wanatembea na hiyo spray. Ya, ikitokea amemnania na spray. Kwa hiyo hivyo ndio inavyokuwa. Hii ni nchi kubwa sana yenye opportunity nyingi. Pametulia. Wakati wa summer, saizi ni joto joto joto. Yaani usiku lazima ufungulie AC ama fan ulale vizuri. Lakini winter hapa, hey, winter nitakuja hapa kufanya video. Hapa kote patakuwa ni peupe, huoni hiyo kijani, hiyo green. Hii miti yote utaona kama imekufa. Hautaona tena hiyo green unayoiona hiyo. Hiyo miti unayoiona imechanua, utasema hivi hapa sikulikuwa na miti. Wakati wa winter yote hii inakufa kabisa. Ndio maana hapo nashangaa hawa wanyama wana survive vipi. Ndio unajua kweli Mungu yupo. Fikiria winter hapa inakuwa negative 30 ngapi? Winter inafika mpaka kwenye magoti juu, na bado kuna wanyama wanaishi hapa. Nakumbuka wanakula majani winter, sijui Mungu anawatunzaje, wanajua wenyewe. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo winter hutaona hii kijani yote unayoiona hapa, utaiona. Itakuwa ni barafu white. Kwa hiyo hata ukipiga picha hapa, siku snow likinyesha, inanyesha mpaka linafika juu ya magoti ya mapaja. So nimeona niwaonyeshe mandhari na watu wanavyoifurahia sana. Kwa hiyo saizi kipindi hichi unakuta watoto wako likizo, wanafurahia summer na nini. So it's nice. Saizi kwa Amerika shule zimefungwa hapa, watoto wanarudi shule mwezi wa 8. Naona hapa watu wanakuja wanapiga picha, wakuja familia wanakaa. Kuna viti kama hivyo hapo, lakini hapa ni sehemu nzuri ya kupiga hii view. Watu wanapenda hii view hapa. Mtu anakuja hapa anapiga kwenye hii view, panaonekana mpaka kule bondeni. Unaona? Unaona? Yeah. Mtu anakuja anapiga hii view hapa, anafurahia. Kwa hiyo wakati wa winter ile maji utaiona inavyotiririka vile, pale ni barafu itakuwa imeganda na kanyaga juu yake. Yeah. Kwa hiyo panakuwa hivyo. Panakuwa hivyo. Kuna mpaka vipanya huko. Yeah. So summer kwa kweli inabamba. Summer kwenye nchi utaenjoy, utaenda popote, fanya kazi, kuwa na muda wa kwenda vacation, enjoy.
Fanya kazi, fanya kazi. Ndio maana winter wazungu winter wanafanya kazi sana. Summer ndio unaona huko kwenye nchi zetu za Afrika wanasafiri, ila winter hawapendi jua. Kwa kama hivi yani wao linawatesa, sisi tuna survive, lakini joto hapa ni kali kali kama la bongo tu. Jua ni kali, kipindi hicho unakunywa maji sana, lakini winter hapa ni balaa. Huu ndio upande wa hotel. Kule kuna ma swimming pool, watu wa kuogelea, masauna, kuna spa. Spa ndo hapo ambapo watu wanaenda wanafanya sauna, mtu anafanyiwa massage nini, ndio vitu vyote viko hapo. Unaona kule pia ni barabara ya highway, unaona magari kule yanapita. Yeah. Highway Canada, ambapo ile highway ndio hiyo inapeleka mpaka boda nyingine. Unataka kwenda boda ya BC, unataka kwenda boda ya Oklahoma, unataka kwenda boda ya Seattle, ndio unakuja huku. Yeah. So mazingira yanakuwa hivi wakati huu wa summer. Kwa hiyo summer napapenda sana hapa summer, but winter panaboa, snow, ukitoka lazima uwe kwenye gari, vitu vingi sana ni ndani. Hicho ndio kipindi digestion inafanyika quick. Kwa hiyo usipojicontrol unajikuta unakula sana wakati huo wa winter, sababu ni baridi na nini, so sio mchezo wakati wa winter. Wakati wa winter kidogo panatesa, lakini but no way out, unavumilia tu, unasema utafanyaje sasa. Lakini winter kwa kweli baridi inakuwa kali. Yeah. Wakati wa winter kwa kweli baridi inakuwa kali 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 kali. Hiyo ni view ambayo watu kwa kweli, yaani fikiria watu wanakuja wanalala kwenye hotel $1,000, $2,000 per night, kuja tu kuona hii view tu, azunguke ya mazingira, aoge, afurahie, basi aondoke. Basi hicho tu. Kati Bongo tuna vitu vingi sana ambavyo vya kufurahia, ila watu pia hatuendi. Kwa hiyo ukipata time, hata kama uko nyumbani, nenda Mikumi, nenda Serengeti, enjoy. Kurelax kunasaidia sana, kwenda kurefresh, unarudi na akili mpya, unarudi na energy. Yeah. Kwa hiyo unaona mazingira yalivyo. It's beautiful place. Kwa hiyo huku ukitembea kama hivyo, ukiwa katikati ya miti hivi, be careful, kwa sababu unaweza ukakutana na bwana mkubwa bear. Sasa uweze kujihami unavyokutana naye kama una spray. Kwa hiyo ndivyo panavyokuwa huku. Yeah. Mazingira very very nice. Utasikia mtu amekuja amekata mti hapa, ni kesi moja kubwa hiyo. Hiyo umakini unahitajika wakati ukiwa kwenye haya mazingira. Wanyama naona hao, kwa mfano mtu kama huyo ameshamaliza zake vacation, anarudi zake mjini. Huyo hapo yuko kaja vacation na pikipiki, unaona? Hiyo ndo summer. Summer kwa kweli watu wana enjoy. Naona hapa wameweka warning, bear in the area. Kwa hiyo inabidi uwe makini kwamba bear ameonekana maeneo haya, kwa hiyo you need to be careful. Ndio maana unaona wanaweka hii.
Kuwatahadharisha watu. Usoni mwa hoteli ni kule mbele ya hoteli. Yeah. Mbele ya hoteli ni kule. Mbele ya hoteli. Naona huyo ana shave. Analipwa huyo kwa lisaa hapo, anaingiza hela yake. Kama wazungu wenyewe wanafanya hizi kazi, wewe ukija unachagua kazi. Basi kuchagua kazi. Kazi yoyote inayokuja, umekuja kwenye hizi nchi, basi kuchagua inabidi ufanye. So hiyo ndo view ya hotel. View ya hotel. Wale unaona kama wale wanatoka na mabegi yao ndio wanaondoka hivyo. Magari mengine yanakujaga mibasi mikubwa inatoa tu Calgary International Airport. Kwa hiyo pale ndio usoni mwa hotel. Mbele ya hotel. Nimewambia wale kule juu asilimia kubwa kuna Wasomali na wazungu. Kwa hiyo hapa wale ambao mko Canada, ingia kwenye website Indeed utaona baadhi ya kazi. Omba. Hii ndio hotel. Yeah. Omba hapo. Ingie mbele hapo. Mlango wa mbele uko kwa watu wakija na magari wanakuja mpaka pale wanaingia. Yeah. Ndio hotel. Yeah. Naona mazingira. Vyumba viko juu, huku chini ni marketing cafe. Yeah. Yeah. Pia ni mlango lakini umefungwa. So naona huku ni mbele. Hiyo ndio muonekano wa hoteli ulivyo. Yeah. Muonekano wa hoteli ilivyo. Naona watu wanakula breakfast, watu wana enjoy, watu wana enjoy, watu wana enjoy. Hapa wamefunga. Oh. Yeah, ngoja nitafuta mlango mwingine. Wamefunga hapa. Kwa hiyo hivyo ndio view inavyokuwa. Watu wengine hapa wametoka Europe wanahudumu hapa.